Karibu sana, hii ni Mwananchi Digital kutoka Dodoma, na moja kati ya maeneo ambayo yana umaarufu sana hapa jijini Dodoma ni eneo la Nyerere Square, ambapo mbali tu ya kutajwa kwamba ni eneo la mapumziko ya watu wengi wanaoishi kwenye hili jiji la Dodoma, lakini kwa kiasi kikubwa eneo la Nyerere Square limetajwa kwamba ni moja kati ya maeneo ambayo familia nyingi sana zimekutana na zikaanzisha maisha, kwa maana ya watu kukutana na wapenzi wao, kukutana na wachumba wao pamoja na vitu vingine kama hivyo. Na Mwananchi Digital imefika eneo hili kuangazia, kuzungumza na watu ambao wanakuja hapa, kujua pengine kuna ukweli wowote au hali ikoje. Tuambie wewe pia kwenye eneo ulipo, pengine maeneo ya kupumzikia, namna ambavyo unayafahamu, lakini pia kama kuna faida zozote ambazo yamekuwa yakileta kwa jamii, lakini pia furaha kama hivyo ya familia kukutana pamoja kama imekuwa ikitokea. Tuambie hapo chini kwenye bar ya comments, na ni wapi, na utoe ushauri wako pia kwa watu wengine kuhusiana na maeneo hayo. Karibu sana, hii ni Mwananchi Digital. Kaka, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Shwari ndugu yangu, freshi.
Niko fresh.
Bana, heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia ndugu yangu, nimeiona.
Bana, hebu tuambie Square ni eneo la namna gani, ukianza kujitambulisha, alafu niambie Square namna ambavyo umelifahamu, kama wewe ni mkazi wa Dodoma, kama ni mtu ambaye umekuja Dodoma, tuambie kidogo wewe unapaonaje Square?
Kwa majina mimi naitwa Devira Augusto. Nimetokea Tabora, sio mzaliwa wa hapa. Square kama Square bana, ni sehemu ambayo watu wengi wanapenda sana. Ni sehemu ambayo ni tunaita kama meeting point, yani watu wanakuja as a family, watu wanakuja kama wapendanao, wanakuja kutulia. Ni sehemu ambayo ni tulivu, ukiwa na mawazo yako unakuja, na watu wengi sana walika mbalimbali wanakuja mitaa hii. Sidhani kama unaweza ukakuta hapa sijui kuna wagogo tu, hapana. Ni kabila zote watu wako hapa wanafanya mambo yao. Kwa hiyo ninaikubali na ni sehemu ambayo naona hata mimi nafarijika nikija kama hivi, unatulia, unapunguza punguza mawazo, ukikaa ukaangalia kuna watu wanahubiri, wafanya biashara na nini. Mambo ni mengi mengi. Hivyo napakubali.
Inatajwa lakini kwa kiasi kikubwa kwamba Square pia ni moja kati ya maeneo ambayo wapenzi wamekuwa wakikutana mara nyingi sana. Yaani ni sehemu ambayo unaweza ukaja, umekuja zako tu pengine una mishemishe zako na nini, ukabahatika ukapata mpenzi, na watu wanaendelea mpaka wanakuwa na familia kutoka hapa Square. Pengine hilo umeshawahi kulisikia? Na
Yeah, hiyo ipo. Hiyo ipo kwa sababu kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba Square wanakuja watu mbalimbali. Umeona? Wanakuja watu mbalimbali, watu wana mawazo yao. Kwa hiyo imekuwa ni meeting point, watu wanakutana hapa, mwingine katoka na majami yake na huyu mwingine katokea huko. Kwa hiyo wakikuta jambo linazaliwa, ni sehemu ambayo inachukua watu ni wengi mno kiasi kwamba wakisema tu tunahesabu kila siku ni watu wengi kwa siku watu wanakuja mahali hapa.
Pengine wewe hata washikaji zako hamna washikaji ambaye ashakwambia bwana, mimi pale bwana nimepata mtoto au nini au kuna rafiki yako toka kwambia bwana pale mimi nimepata.
Wadau wapo kiukweli, sio kiunafiki. Wapo ambao walishakuja hivi katika matembezi, katika mapumziko. Basi Mungu si asumani, watu wakakutana, jambo likazaliwa na wanaendelea mpaka leo wadau wangu.
Mpaka saizi ni familia kabisa.
Kabisa kabisa wamekutania hapa.
Kama ngapi hiyo imekuwa?
Na mdau mmoja tu, shahidi mdau mmoja tu. Mdau mmoja tu.
Ambaye yeye kuja hapa kama kawaida.
Ndio kama
Hebu tuambie ilikuwaje, tupitishe kidogo.
Yani ile mdau ilivyokuwa, nakumbuka ilikuwa ni weekend. Ilikuwa ni weekend ya Jumaa, ilikuwa ni weekend Jumamosi moja fulani hivi. Ya, akawa amekuja mapumziko hapa. Kama kawaida, mtu anatoka kabisa anasema anaenda Nyerere Square kutulia zangu. Kaja kakaa, kilichotokea baina ya yule bwana na shemeji yetu ilikuwa ni kwenye kiti. Kwamba jamaa kakaa na mdada yuko pembeni. Vipi vipi, mambo mambo za wewe. Basi hapo ndio ilivyoanzia. Kufika hatua ya kupeana namba za simu huko ndio akaja akaendelea. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Amna.
Amna mambo hayo yamejipa, jambo likazaliwa.
Mshikaji alikwambiaje sasa? Au wewe ulikuwa naye mshikaji?
Hapana, siku ambayo mimi nimekuja naye alikutokea, ila kwa siku ile alikuja peke yake. Ndio akaja akatuhadisia hiyo wakati ilivyokuwa.
Nimekuona hapo unahangaika hangaika siku hiyo, pengine nao umekuja kuangalia, pengine unaweza kukutana na mtu au
Ikitokea, lakini mimi nimekuja na mambo yangu kutulia tu, kupumzika, kwa sababu hii ni sehemu ya kupumzika na kupunguza majamu ya kichwa. Basi unakaa, unaenda pale, unakula koni, unakunywa juisi, jioni unajirejesha zako nyumbani.
Ehe, hivyo yani.
Kwa hiyo siku zote umekuja hapa bado hujapata, bado hujabahati.
Hapana, hapana, sijawahi. Kwa mimi bado haijatokea. Huwa nakuja mimi kama mimi, narudi mimi kama mimi.
Sasa na plani ni nini? Pengine uendelee kuja, pengine ukutane na mtu au
Yaani hapa kuja mambo ya kukutana na mtu waga yanatokea tu, lakini kuja kila mtu anakuja kwa interest zake, na siwezi kusema leo ndio mwisho, sababu hii ni sehemu ambayo uzuri kwanza hamna kiingilio na ni muda wote uko free kuja. Kwa hiyo haina sijui mimi kama mimi nakujaga kupumzika, sijawahi kuwaza kwamba natarajia nitakutana na mtu hapa. After leo kwanza mimi sijawahi kuwaza kitu kama hicho kiukweli. Sijawahi.
Wito wako kwa kuna watu wana majamu, umeniambia mtu ana stress zake ana nini. Kuna watu anajiuliza kwa sababu labda ukiwa Dar es Salaam atakwambia bana, nitaenda beach kidogo, nitaangalia hapa na pale. Mtu ukiwa na baadhi ya maeneo mengine, ukiwa Kilimanjaro atakwambia bana, nitapanda milimani, ukiwa Arusha atakwambia nitaenda mbugani, ukiwa uko Mbeya mtu ambaye yuko hapa Dodoma anataka sehemu ya kuchill, ya kubadilisha mazingira, kukutana na watu.
Mimi wito wangu ni kwamba ninawaalika watu wote wa rika zote wakaribie Nyerere Square. Ni pazuri kwa kuchill, kwa watu wanaotafuta malocation. Kama unavyoona watu wako busy na piga picha, watu wako busy na kuagiza misosi, watu wako busy na juisi. Ninawaalika, ni pazuri, pametulia, hapana jam. Nawakaribisha watu wa rika zote. Ukifika Dodoma, una pa kwenda kuchill, karibisha Nyerere Square sana, kwa sababu kwanza hamna kiingilio, muda wowote unakaribishwa.
Dada, mambo?
Poa, kwema?
Safi kabisa, mzima.
Mzima.
Naona uko na ndugu yetu hapa. Unaitwa nani pengine? Unaitwa mama nani? Majina yako, lakini hebu tuambie Nyerere Square imekuwaje hasa siku za hivi karibuni, pengine faida za kuwepo hapa Nyerere Square, uzuri wa Nyerere Square hasa hapa kwa wakazi wa Dodoma ni nini?
Majina yangu naitwa Rehema Bakari. Uzuri hapa ni kama tunavyoona hivi biashara inaenda, japo kwa sasa hivi imekuwa ngumu kidogo kwa kutokana na hivi wafanyabiashara walivyohamishwa kwenda by road kule. Kwa hiyo biashara kidogo imekuwa ina changamoto. Ila Nyerere Square ni kuzuri.
Nyerere Square imekuwa inatajwa mara nyingi sana kwamba imekuwa ni makutano ya watu wengi sana. Watu wanakutana na marafiki, ndugu, jamaa, lakini pia hata wapenzi wamekuwa wanakutana hapa. Kwa maana ya naweza nikawa nimekuja tu pengine ninahangaika hangaika Nyerere Square, au nimekuja tu kubarizi, kuangalia mazingira, mandhari na nini, lakini napatana na mtu tunaanzisha familia. Oi, hizo ushawahi kusikia au pengine ushawahi kuexperience kitu kama hicho?
Ni kweli, unachokisema ni kweli. Wapo ambao wanakutana hapa, wengine kama unavyosema ni wapenzi, wengine ni familia tu wanakuja kuangalia Nyerere Square ikoje. Yaani kiukweli tu ni pazuri. Ni pazuri pia hata wanachuo pia wanakuja, wanafanya hapa mambo yao. Watu wenye vikao vyao pia huwaga wanakuja hapa Nyerere Square. Kwa hiyo tu ni kuzuri.
Hili la kukuta, pengine unamfahamu mtu ambaye alishawahi kuja hapa akaanzisha familia na nini,
Kwa familia sidhani. Ila tu naonaga tu wengi wanakuja hapa ni wapenzi. Sasa sijajua huko mbeleni kama wanakuwaga familia au la, sijui.
ila wale ambao unaona kabisa huyu amekuja hapa amekutana na mwenzake hapa, hiyo hujawahi kuona au haipo pia?
Wapo. Wapo. Naonaga wapo. Unakuta mwingine tu anakuja from nowhere, kuna mwingine pia mwenzake pia anakuja, unakuta wanajuana hapa hapa, wanaanzisha mahusiano hapa hapa. Tunaona. Wapo.
Tumeshuhudia mfano kama Dar es Salaam watu wamekuwa wakipendelea kwenda either beach either wapi. Unajua nikienda beach nitakutana na huku, nitakutana na huku. Hebu tuambie kwa hapa Square pengine pakoje, kwa sababu Dodoma hamna sehemu labda kusema ni beach au nini, lakini hebu tuambie kwa hapa Square pengine kulinganisha na mfano kama watu wanaoenda beach, watu ambao wanaenda Fun City labda wapi.
Yaani Square hapa ni sehemu ambayo pametulia. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi wanakuja hapa, alafu pia ni sehemu ambayo ipo katikati ya mji. Na pia yani unapoingia Nyerere Square hakuna kiingilio wala hakuna naniliu yoyote ile. Kwa hiyo ndio maana watu wanapenda, wanakaa hapa bila shida yoyote, bila usumbufu wowote. Wanaenjoy wenyewe kama hivyo. Pia sikukuu pia kunakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo ni sehemu tu ambapo hapana usumbufu. Ndio maana watu wanapenda, alafu pia ni sehemu ambayo ni katikati ya mji, pako center. Kwa hiyo ndio maana watu wanapenda sana.
Kunania hapa.
Asante sana.
Nashukuru.
Kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Bana, hebu tuambie wewe kwa majina unaitwa nani, halafu tuambie pengine square wewe unaionaje jinsi ambavyo imekuwa siku za hivi karibuni.
Mi kwa majina naitwa Kennedy George. Wengi wanapenda kuniita kama Mtanzania. Nyerere Square toka ilivyokuwa imeanza mpaka sasa hivi kiukweli iko vizuri. Watanzania wengi wamekuwa wakikutana hapa, wakibadilishana mawazo, unapata marafiki wapya, unapunga hewa. Hata kama ulikuwa na mawazo yako ukija hapa basi una relax, ukimwangalia Nyerere hapo una review mambo yaliyopita, ukimkumbuka yeye, tunaenzi matendo yake, amani. Nafikiri ni amani imetawala sana yeah.
Ili ambalo tunalizungumza kwamba Nyerere Square sasa hizi imekuwa sehemu ambapo familia nyingi zinaanzia hapa. Amekuja jamaa amekutana na mtoto wa kike, amekuja mtoto wa kike amekutana na mshikaji, wanaanzisha familia. Pengine leo umeshawahi kulisikia, na kwa maoni yako, kwa namna ambavyo unalionaona likoje?
Kwa binafsi nafikiri ni jambo jema. Nimewahi kusikia ndio, na watu wapo wanaishi, jambo jema nafikiri. Sasa kwa sababu Nyerere Square nafikiri watu wameendelea kuiamini zaidi kwamba ni sehemu ambayo inatokana zinapatikana chemchemi za upendo. Kutokana na kumwenzi Mwalimu, nafikiri wanaweza kumwenzi kwa staili hiyo, kwa sababu yeye alikuwa ni ana chemchemi za upendo. Kwa hiyo mtu anaamini kwamba ni sehemu sahihi, kwamba ile sehemu Nyerere yupo na Nyerere itufanya tuwe na upendo, tunaunganisha tuwe pamoja kwa amani. Nafikiri ni sehemu sahihi hata katika historia ya kwake binafsi, hata akiwa kwenye anniversary nafikiri watakuwa nakumbuka hicho kitu, na Nyerere ataendelea kukumbukwa nafikiri na vizazi na vizazi.
Kwamba kwa mara ya kwanza bwana tulikutana pale Square, alikuwepo Nyerere.
Yeah, haijalishi amekufa au vipi, apumzike kwa amani, lakini Nyerere tutaendelea kumwenzi vizazi na vizazi mpaka familia zinaungana kwa chimbuko tu, hata kwa namna yote tofauti tofauti, lakini kutoka kwa Nyerere Square. Kwa Nyerere basi nafikiri hata watoto wao wakitaka kujua historia baba zao ilikuwaje, wataendelea kumkumbuka Nyerere, wataendelea kutafuta, kuendelea kusoma habari za Nyerere.
Hebu tuambie wewe kwa kipindi gani ambacho umekuwa hapa Dodoma, na pengine utaratibu wa kuja hapa Square ulianza lini na mpaka sasa hivi, tuambie pengine ni una muda gani unakujaga hapa Square?
Mimi binafsi hata nilipokuwa mikoani kabla sijakanyaga hapa Dodoma, nilikuwa nyumbani kwetu huko, tulikuwa tunasoma. Unawaza kabisa kwamba ukifika Dodoma sehemu ya kwanza itakuwa ni Nyerere Square, bungeni na maeneo mengine, lakini lazima kwanza ufike Nyerere Square upige picha na uonekane kweli ulifika mji mkuu wa Tanzania Dodoma.
Lazima ufike Nyerere Square ndio iwe kwamba umefika Dodoma.
Haikuwa kama sheria, lakini watu walikuwa wamejiwekea sheria automatically kwamba ufike Nyerere Square upige picha.
Wewe tu bwana nimefika Dodoma.
Hata usiposema, yani ukitumia picha zako, wakiona picha basi tayari wanajua huyu mtu kweli tayari amefika Dodoma.
Kwa sasa hizi wewe unaishi hapa Dodoma?
Ya, mimi naishi Dodoma sasa hivi hapa.
Toka lini?
Muda mrefu, na miaka kama 11 hivi.
Unaishi Dodoma miaka 11. Na pengine Square wewe ulikuwa unakuja toka zamani sana mpaka sasa hivi. Hebu tuambie kipindi kile na sasa hivi utofauti uko wapi hasa?
Utofauti mkubwa ambao upo, kipindi kile nafikiri ilikuwa ni watu walikuwa ni wachache. Watu walikuwa ni wachache na biashara zilikuwa nyingi kama sasa hivi. Na teknolojia imekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ambayo hata huduma nyingi zinapatikana hapa. Kama wapiga picha, ukitaka kupata passport size za haraka, picha nzuri za mnato. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mazingira yake ni mazuri, kwa hiyo wengi wanakuja hapa.
Sasa wito wako sasa kiujumla, kwa sababu mtu anaweza akasema niende pale Square nikakutana na mtu. Kuna mtu anaweza akawa yuko nyumbani, yuko wapi, kuna vijana wenzetu, kuna washikaji, kuna mabinti, pengine ana struggle sana kwenye mahusiano, kwenye nini, anawaza kwamba anataka either apate mme, either apate mke. Hebu wape ushauri.
Cha msingi ni kwamba useme tunakuja Nyerere Square ili upate mke au mchumba, kwa sababu watu walipata. Hapa kuna watu wengine wako kwa biashara. Hapa sio watu wote ambao wako hapa kama uko ndani ya basi. Kwa hiyo ukiwa hapa ujue kama uko ndani ya basi. Yeah.
Bana, asante sana. Kuna neno lolote pengine unataka kusema mwaka mpya na nini?
Mimi nafikiri ninachokizungumza zaidi, Watanzania wenzangu, tusiache kusali, kumwomba Mungu. Hicho ni jambo kikubwa, alafu tufanye kazi kwa bidii na tuwaenzi waasisi wetu na tumunge mkono Rais Samia anavyoendelea kupiga kazi.
Na sisi tupige kazi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.